Wa Yanga. Hakuna mahala amesema ulichokisema wewe. Mashabiki wa Yanga walitaka timu yao ishinde leo. Na tunapokuja hapa uwanjani hatuji kushindana sisi na vipande vya miti. Tunashindana sisi na wachezaji wengine. Sio kila mara unacheza mechi unamkosea heshima mpinzani wako kufikiri utakuwa ushinde tu. Hii ni football bwana. Hawa Jamus leo wamecheza vizuri kweli kweli. Yaani kiufundi walikuja na mpango wao mzuri wa kujilinda na wachezaji wao wakawa nidhamu kubwa kwenye kufuata maelekezo ya benchi la ufundi. Yaani tumewatafuta wale, tumewatafuta. Isingekuwa timu nyingine tofauti na Yanga, hii mechi ingeisha sare. Timu zote zilizokuja Mapinduzi, ukitoa Yanga, wangecheza na hawa Sudan, mechi ingeisha sare. Lakini kwa sababu sisi tunaweza kumchokonoa mtu, tukamchokonoa kweli kweli na akaonyesha alipoficha. Tumemchokonoa huyu mpaka dakika ya mwisho, katuonyesha ipo huku, tumechukua chetu tumeondoka. Lakini timu nzuri, ina uwezo mzuri, imecheza vizuri na tunatoa heshima kwao. Yaani wametujia competition nzuri. Player wangu wote tunazungumza nao, wamepongeza bwana, jamaa wako vizuri in terms of fitness, lakini pia uelewa wao wa kimbinu. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunasema asante, tumeokota alama tatu leo, goli zimefika 7 kwenye michuano hii. Kwa timu na goli 7 michuano hii.
Singida.
Goli ngapi anazo?
7.
7 na wao. Sasa Mungu atupe hawa robo finali.
Singida.
Ikiwezekana tupewe hawa. Hawezi ukawa sawa na Yanga. Tupewe huyu Singida ikiwezekana, kama ratiba itaruhusu. Tupewe huyu aende nyumbani. Na huyu aende nyumbani aenda Singida.
Kwamba unaamini mtawapiga nyingi.
Maana hapa na safari hapa mpaka Dar. Alafu Dar basi mpaka Singida. Na mbali. Kwa hiyo tumwaishe. Akafanya shughuli nyingine huko za kulimalima alizeti. Kwa hiyo hii timu itakuwa ibakie peke yetu Yanga, magoli mengi na tufike mpaka hatua ya mwisho.
Kwa hiyo hali mmetoka kwenye 5G sasa hivi wanasema muhimu alama 3.
Sisi tunatafuta ushindi. Hata FFG tuliwaambia tunatafuta ushindi. Yaani mashindano haya ndugu yangu hata kuwa bingwa kwa sababu funga magoli mengi. Unaweza ukafunga magoli 6 ukapigwa wewe goli 7. Bingwa mashindano haya anayeshinda mechi. Tumeshinda mechi ya kwanza, tumeshinda mechi ya pili. Ndio maana kwa nyinyi msitengeneze direction kwamba Yanga inatakiwa iwe na haki ya kumpiga mtu 10-10 tu. Hapana. Yanga ni timu na inapokuja uwanjani inashindana na timu nyingine. Kwa hiyo siku inapotokea anacheza vizuri mpinzani, sio tu unaona kama Yanga afunga goli la pili unaanza kusema itakuwa ziwe 5 ziwe ngapi. Tupongeze pia, tumemchokonoa mpaka dakika ya mwisho yule kwamba Yanga mnaweza kumsachi mtu mpaka akatoa. Mbona upongezi hilo? Unapongeza bwana, ndio zifike 10.
Tumeanza na hongera.
Basi kesho waandishi undeni timu yenu. Si mnataka goli 10? Undeni timu yenu waandishi. Jeni utakaa goalkeeper.
Vizuri. Tena niko vizuri.
Nani wewe utakaa namba 2. Alafu muone kama zitafika 50. Si mnataka mengi nyie?
Unatokea mkoko, yani full mkoko au kuna wengine?
Na Pacome atakuja. Yesu ataka goli mengi. Sasa jiorganize nyie, twendeni Mau pale. Uwanja uko free yule. Tutwange sisi na nyie muone. Nyingi sio mchezo jeni. Ukiona mtu kapigwa nyingi maana yake ameingia kwenye mfumo. Ukiona mtu kakomaa kama hivi unamsifia amecheza vizuri. Cheza vizuri hawa jamaa wako vizuri.
Kwa hiyo ulikuwa uko hoi wakati unaangalia ile mbungi.
Hapana, nilikuwa siko hoi, nilikuwa naiamini timu yangu. Mimi kitu nilichokuwa nakisubiri pale ni kocha mtie Max kwenye pitch. Kwa sababu niliona hawa Sudani kama wanataka kutuzoea hivi. Kwa hiyo nikaa naomba dua pale, piga piga pale, Gerard bwana Gamondi amkumbuke Max. Na kweli akamuingiza Max. Na Max alivyoingia maana yake ni sambusa zinaanza. Zile triangle. Kapiga kama mbili tatu, ya nne ndio ile ikanasa. Mzize akaipata, akainyosha wa Kibabage. Sasa Kibabage alibaki yeye na goalkeeper. Yule goalkeeper akafikiri Kibabage ni beki. Kumbe amekosea sana. Kibabage akiwa kwenye mstari wa katikati, akiwa nyuma ndio beki. Akishakuja mbele, yani Kibabage ukiwa nyuma huku anakuwa kama kina Marcelo. Akishakata mstari akija huku kina Marcelo, akishakuwa nyuma huku.
Kama?
Akishakata mstari akija mbele, unamjua wewe mtu anaitwa Overmars, Mark Overmars, unamjua? Ulikuwa mdogo sana au hujazaliwa, amecheza Arsenal huyo. Mark Overmars.
Mimi sijazaliwa.
Mchezaji wa Kiholanzi huyo. Ndio Kibabage akishakata Kibabage huko mbele anakuwa hatari kama huyo mtu, balaa mno. Kwa hiyo hawa Jamus tumewachinja kifo ambacho walikuwa wanastahili.
Ile goli lilikuwa la namna gani?
La jioni.
Achana na goli la jioni, tuende hapo kiufundi.
Achana na ufundi kwanza.
Wewe si unajua?
Leo nimesikia raha. Wallahi nilikuwa sijui kwamba goli likiwa la mwisho afu la jioni linakuwa tamu. Hamja enjoy jamani.
Tumeenjoy.
La mwisho.
Mambo yenyewe ndo hayo.
La mwisho tamu. Tamu sana. La mwisho mwisho hivi. Yaani unaliandaa, yani unaliandaa. Unamseti mtu anajaa kwenye mfumo. Alafu jioni yani kama ndo kuna pambazuka hivi. Yo, yani ukimaliza hapo tu basi tunaendelea na shughuli nyingine. Kama sisi tuweza papo refa kama tumeenda shughuli nyingine. Yaani jioni. Mpaka saa hizi unajua hawa damu yao ya moto moto hivi. Tumechinja jioni, ni tamu sana rafiki yangu. Tumeenjoy.
Mechi iliyopita Kibwana Shomari alifunga na huko mitandaoni tukaona Dickson Job akisema huyu jamani striker wa zamani.
Striker wa zamani. Striker wa zamani. Sasa leo ni wamebishana sana hapa ndani.
Leo
Kibabage na Kibwana. Kibabage anasema goli lake, no, Kibwana anasema goli lake ndio goli bora.
la mashindano.
Kibabage kaambia ulikuwa mimi sipo.
Nimekuja nifunga mimi goli bora la mashindano. Kwa hiyo hii nimewachia sasa wananchi watapiga kura. Mimi nimewekea zawadi pale 100,000. Watapiga kura wanachama na mashabiki wetu watachagua kati ya goli la Kibabage na goli la Kibwana, lipi linafaa kuwa goli bora katika hawa wawili. Atakayeshinda tutaenda kumpa zawadi yake.
Lakini wewe ukitizama japo kumulika na tochi.
Mimi nikitazama sasa nitachagua upande na wanajua. Wanajua. Pale goli linaonekana goli bora.
Wewe si nani?
Timu nani?
Ah, Kibwana hujai kwa upande wake wewe.
Sasa sikiliza. Bana, mmemwona Gift Fred?
Tumeona.
Mmemwona? Haya mnasemaje?
Ah, mtu.
Maana haikuwa chezi mnaangana. Gift apigwe panga, akatwe. Mnasemaje leo?
Kwa
Mnasemaje?
Eh?
fair play.
Kwa kiwango hichi tutaendelea kumuona raundi ya pili.
Mnasemaje? Maana sasa hivi Yanga tulivyo, sasa hivi Yanga.
Ah, ni mtu.
Yaani nyie waandishi mnatufanyia hadi usajili. Huyu bwana nafikiri Yanga achana naye. Sasa nawauliza, mmemwona Gift Fred leo? Gift Ugwadu mmemwonaje?
Mbona ugwadu sasa?
Na nimesikitika mno dakika ya 85. Nafikiri leo pia waandaaji watakuwa wamejifunza haya mashindano. Hii tabia ya kutangaza man of the match kabla Yanga haijapigwa filimbi, mechi za Yanga sio hivyo. Kapata mtu man of the match, mtu tu ajabu ajabu. Ilikuwa ni Kibabage tuzo. Oh, kabisa. Wamewahi dakika 85 wametangaza mshindi. Hii wafanye kwa timu nyingine. Timu ziko nyingi hapa. Wafanyie huko sio nani? KVZ, Chipukizi, Makolo, nani wafanyie hivyo. Sababu mechi yenyewe hazieleweki. Kwa hiyo dakika 80 tangaza tu mshindi anaeleweka. Mechi za Yanga subiri kipenga. Kwa sababu muda wote tunakushangaza. Kibabage alikuwa achukue leo tuzo hii. 500,000 sasa hivi tulikuwa tunaenda kuishi vizuri tu. Tungechukua hii 500 na sasa hizi. Tungeacha basi la timu tuko forodhani sasa hizi miguu juu.
Na ungepata ganjia.
Sasa napiga debe kwa sababu gani hapo? Nimekosa na mimi changu hapo. Mchezo nini? Ba
Mmeshafuzu kwenda hatua robo finali.
hivi tayari?
Tayari mmeshafuzu kwenda hatua robo finali.
Tayari?
Tutarajie labda kikosi kitabadilika, nyota wengine kuja kujiunga na wenzao.
Hapana, mashindano haya yana kanuni. Na kanuni zinaruhusu kusajili wachezaji. Tuliowasajili ni siri yetu na wenye mashindano. Tuliowasajili kucheza mashindano haya ni siri yetu.
Lakini wao wanajua.
Asija akatokea siku yao kwasi hapa mkaanza, hakuwepo. Ni siri yetu sisi na Mapinduzi Cup tuliowasajili. Sasa kama mnaweza kuchokonoa kwa wachokonoeni. Bana, majina ya Yanga yako wangapi? Lakini kuna watu wetu tumewasajili hapa wako town. Kuna wallahi kuna mtego tumeutega, atanasa tu.
Wako hapa. Tatizo
Akinasa tu tunapiga bara na visiwani 5.
mnawapiga makoti sana.
Tumetega mtego wetu huo, akinasa tu mtu. Ndio mtaona kwenye boti siku hiyo jeshi yao. Mtamuona Pacome Zouzoua. Yaani sikio mtaona mtego tuliotega. Huyo mtego wa panya unategwa kwenye ncha kule. Ukiingiza mkia tu. Sasa hii robo tushaenda tunatega mtego hapa. Warukeruke. Hii ushindi magoli anafunga goalkeeper. Warukeruke. Asemeni ukweli, sio mnaogopa.
Goalkeeper?
Sisi magoli yetu wanafunga wachezaji wetu. Magoli ya timu nyingine wanafunga magolikipa wa timu pinzani. Yaani kipa anapigwa tai goli. Sasa mpira gani huo? Si wangecheza volleyball hapa? Tujue Mapinduzi Cup football na volleyball kwamba wewe chukua weka nyavuni. Sisi anafunga Kibabage, unaona movement run ta ta ta, hata mpira unaweza ukauchambua. Bwana Max tan na nini unaweza ukachambua. Haya, wewe unachambuaje?
Mchezo upi sasa hapo?
Ilipigwa hiyo, sio volleyball ilipigwa hiyo. Kipa kadaka kaingiza. Mimi naonea huruma wachambuzi hapa wanachambua vitu vingine mpaka wanastaajabu. Haya, wewe unachambuaje? Mniambie. Imepigwa tu juu kama embe limerushwa hivi. Basi kipa ta kahifadhi kwenye kapu.
Ilikuwa ni one touch alafu nyavuni.
Ndio nasema ta kwenye kapu. Magoli ya Yanga sura yaona, unajua Kibabage, papa Kibwana, pa, yaani unahesabu move. Mtego tumeutega.
Kwamba wanaremba sana.
Swala lao kwamba sisi tuna wachezaji wangapi? Wanajua wenye mashindano. Rama sawa? Tuliowasajili kwenye michuano hii wanajua wenye mashindano Mapinduzi. Mtego wetu uko pale pale. Tunataka tuweke historia ya kumpiga mtu bara na visiwani. Yaani lazima kama samaki tumle huku, alafu tumpindue tumle huku, tumwache mifupa, ajichanganye. Ataona.
Chuma kipya lini?
Chuma kipya nimezungumza. Hiyo kwanza rais hayupo hapa. Hamjamuona president. Hamjamuona President Hersi huko eh?
Alikuwepo alisema wewe utatuambia.
Tumeona ameposti picha
Kapost picha iko wapi?
Unataka umpigie simu kabisa au?
Kako ya Dude.
Huyu hapa anamfuatilia rais huyu.
Mambo mazuri.
Wewe unamfuatilia president.
Kochi jeupe.
Umemwona Kandavi?
Taarifa sio rasmi Ufaransa.
Fuata Mbappe sasa.
Ali unataka upige simu?
Sio nataka mjue yuko wapi?
Ndio.
Tulieni. Tulieni, sio na wasiwasi. Kwanza ukitaka kujua unampigia kwa nini? Kwa WhatsApp upigi kawaida maana yake hayupo nchini. Rais wa mpira.
Wa alaikum salam. Taratibu kwanza. Tunasalimiana rais. Huyu ni mwenyekiti wa vilabu vyote. Si ndio bwana? Rais. Bwana, wamenizunguka waandishi hapa wanasema rais mbona siku hizi haonekani? Rais yuko wapi? Nikamwambia siku hizi rais kumpata ni kwa WhatsApp. Ndio? Weka video call baba. Ngoja ana switch video. Switch video president.
Tumuone.
Ana switch video. Sasa ni bando langu au ni nani?
Una bando umeweka 1250.
Tulia wewe. Mwenyekiti wa wasemaji ana bando? Na president.
Tumuone sasa na sisi.
Umeona dunia iliyokuwepo rais? Mnaona alipokuwepo rais?
Aonekane sura.
Ah, we tulia. Nante jamani, nante na huyu jamani.
Aya. Jina mimi nimeshasoma.
Mtu huyu nante anaharibu taratibu afu mambo yenyewe yako live haya tena.
Taarifa zake zipo.
President, umeona? Hapa ni kwake peke yake. Fanya discussion. Huyu tunayemfuata huyu mshambuliaji kana yuko chini ya maji hapa sasa hivi. Bwana striker ndo anaogelea hapo eh. Umeona vitu hivyo?
Kumbe ni striker.
Konko ni ana
Ulikuwa naye muda sio mrefu eh?
Nitakuwa naye muda sio mrefu.
Itakuwa ni sio mrefu.
Striker huyo.
Nasikia maneno haya. Rais ipo duniani.
Ufaransa.
Ndugu zanguni. Rais bana, asante. Mlikuwa mnasema Yanga oh sijui wanafunga magoli 5 lakini hawana mshambuliaji. Sasa tumekwenda kuleta mtoa roho.
Eh?
Yaani lawama za timu nyingine wawagee nyinyi waandishi, mlikuwa mnasema Yanga hawana mfungaji. Rais kapara ndege ngapi Rama? Hujafuatilia? Kapara ndege kama 4 kufuata Ikuma.
Mpaka kufika huko.
Na hapa saizi anamsubiri Maki yupo kwenye swimming chini. Afanya mazoezi kwenye swimming chini.
Mchezaji. Striker.
Anakaa kama hapa yuko kwenye swimming na wavuvi, wewe unaona kama mshamba wewe.
Atakuja kuwa mvuvi sasa huyo. Ah, amezidi muda mrefu sana. Yaani umesema muda mrefu.
Samaki gani anaishi kwenye swimming? Huyu mbona simuelewi? Ah, niambie aina gani ya fish anaishi kwenye swimming?
Ah, yaani ulivyotaja huo muda kwamba rais kakaa juu anamsubiri, sio mchezo ujue.
Kwa sababu anafanya mazoezi, yupo chini kwenye swimming.
Ah.
Yaani rais inabidi ashuke.
Yuko na kocha huko au peke yake?
Rais yupo kule anamsubiri atoke kwenye swimming afanye mazoezi afu apande juu. Anatumia dakika 45 chini kule.
Mazoezi ya pumzi.
Mazoezi pumzi hiyo. Kwa hiyo akija hapa beki zenu hizi kauka nkuvae. Subirini. Chuma kipo sasa hivi kipo kwenye swimming.
Kauka nkuvae.
Sasa unaona kuna timu kauka nkuvae hata mashindano yao amekuja nguo za kabatini zote wametoa. Maana kuna timu zimekuja na nguo za kabatini zote.
Kutoka Yeriko.
Zote wametia kwenye begi. Twendeni Zanzibar.
Ali wanasema ukiona nafasi ya kipa ujue hatoki beki, maana anatoka kipa. Kwa kauli yako ni kwamba mnaleta mshambuliaji mpya. Konkoni safari yake Yanga vipi?
Vipi?
Unaona sasa? Kwa Konko tumkate.
Halafu hayupo sasa Zanzibar.
Si idadi, kuna idadi.
Tumemwambia jana Konkoni amekwenda, tuliwaambia toka jana. Ameondoka huku amekwenda Dar es Salaam kwa sababu ana shughuli zake. Alikwenda kufanya miamala ya kifamilia. Huku imemsumbua.
Hapa ishindikana eh?
Yes, kwa amekwenda pale, amekwenda kufanya miamala, anarudi hapa mtamo. Na nawaahidi akirudi nitawapeleka muongee naye. Maana katika wachezaji mnamfuatilia huyu yumo, nitampeleka. Afu Rama, issue ni wachezaji wa kimataifa idadi.
Naam.
Ehe, kwa hiyo benchi la ufundi litaangalia nani atoke, nani aingie. Ila mtu anayekuja huyu mshambuliaji mpya, friji langu tatizo ni bovu. Kiendelea kuniojoje hapa nitashindwa. Unaona mpaka nimeonyesha kwenye swimming chini kule. Cheki jasho linavyomtoka. Tajie, wewe kazi yako ngumu wewe.
Tutachekecha wenyewe. Ukitajia nchi tutachekecha wenyewe.
Haya wewe sasa kaneni mka Google nani anaweza kukaa chini ya maji dakika 45. Mkimpata ndo striker wa Yanga.
Pazito hapo.
Pazito ka Google.
Hapo pazito sana.